Jambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda. Hiki ni kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha si kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali duniani, wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima. Huko Afrika Kusini, raia wa Afrika Kusini wanasubiri kwa hamu na gamu kubuniwa kwa serikali mpya katika siku chache zijazo. Serikali hiyo itakuwa ya muungano, kwani hakuna chama kilichokidhi matakwa ya katiba ya kupata asilimia 50 ya kura zilizopigwa. Imekuwa pigo kubwa kwa chama tawala cha ANC ambacho kimekuwa kikiongoza kwa wingi wa wabunge tangu siku za hayati Mzee Nelson Mandela. Na leo ndio tutakuwa tunajadili swala hilo kwa kina na tathmini. Je, ANC imekufa ama namna gani? Vile vile kuna mchango wa Jacob Zuma katika hilo miongoni mwa mambo mengine. Katika studio za Nairobi tunaye ndugu Mohamed Abdullahi, karibu sana.
Asante sana Paul Mrisho.
Hali namna gani?
Salama kabisa, salama, isipokuwa kidogo leo tuna majonzi kuhusu kifo cha ndugu tuliyofanya kazi naye katika BBC, anaitwa Suleiman Salim.
Naam. Ndio.
Ni mashuhuri sana, alichangia katika kuleta mageuzi hapa nchini kwa sababu alikuwa ripota wa BBC hapa 88 to about 90, wakati ambapo idhaa za nchi hizi ilikuwa KBC tu, National Standard, na hakuweza kuripoti kuhusu siasa za ndani, na kwa hiyo BBC sisi tu ndio tuliweza, tuliokuwa London na yeye aliyekuwa hapa ndiye aliweza kufichua mambo yalikuwa tunaweza kuzungumza na kina Jaramogi Oginga, Shikuku, Rubia na wengi wengineo.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Hiyo ndio ilikuwa sauti ya upinzani more or less, ambapo wanangeweza kuzungumza kuhusu mageuzi na wengine walikuwa ukimbizini.
Naam.
Kwa hiyo leo amefariki katika mji wa Milton Keynes huko kaskazini mwa London, Uingereza, na rambirambi zetu kwa familia yote.
Yeah. Naam.
Ni mtangazaji mashupavu sana, asili yake ni Mzanzibari, Suleiman Salim
Naam. Pole sana kwa.
au Suleiman Bata kwa wale Waswahili wa Zanzibar.
Naam, asante sana. Vile vile tunaye ndugu Rashid Chilumba, huyu ni mwanahabari na vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa, yuko huko Bonn, Ujerumani. Hali namna gani Chilumba?
Tunaendelea vizuri, sijui hapo Nairobi naendeleaje?
Tuko salama. Leo tutakuwa tunajadili mambo ya Afrika Kusini, na unajua Watanzania na Waafrika Kusini ni mamoja. Pengine una nyumba ndogo huko, lakini ndio hivyo, tutajadili hilo. Alafu tunakwenda hadi Toronto, Canada, ambapo tunaye msomi Amin Mwidau. Hali namna gani? Habari za Toronto?
Habari za Toronto nzuri Paul, asante sana, na ningependa kutoa pole kwa wanahabari na kwa mzee Abdullahi kwa kifo cha mwenzao. Asante.
Naam, asante sana. Lakini kabla tujaanza mazungumzo haya, hebu tusikie taarifa ambayo imeandaliwa na Esther Kirong kuhusiana na swala lile la Afrika Kusini na uchaguzi na jinsi mambo yalivyokwenda.
ANC haina lake wakati huu, kwani ilishindwa kupata asilimia 50 iliyohitajika ili kubuni serikali ya moja kwa moja baada ya uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini. Hivyo basi, rais wa ANC na vilevile wa taifa hilo Cyril Ramaphosa anashauriana na vyama vya upinzani kuhakikisha kuwa serikali ya muungano inabuniwa. Vyama vya kisiasa vina chini ya wiki moja kutekeleza hilo kabla ya bunge kukutana na kumchagua rais. Katika uchaguzi huo, ANC ya Ramaphosa iliongoza kwa kupata asilimia 40, japo alikuwa na wingi wa matumaini kuwa chama kingepenya kama ilivyokuwa tangu kiingie madarakani mwaka 1994. Chama cha mrengo wa kati cha Democratic Alliance DA kilipata asilimia 22.
The DA's key priorities during the 2024 to 2029 term will be to 1, create 2 million new jobs for South Africans.
Nacho chama cha Umkhonto we Sizwe kimezua gumzo kubwa kwa kubuniwa chini ya miezi 8 chini ya Jacob Zuma, kimeibuka cha tatu kwa asilimia 15.
South Africa trust me. Don't ask whether they can. They are trusting me. They trusted me when I was the president. And you can ask any South African how the country was at the time. They are trusting me now. They are taking me back because they say that's where this is a man we trust.
Naye Julius Malema wa chama cha Economic Freedom Fighters ambaye alilenga sana vijana alipata asilimia 9 pekee.
But we are happy, we are the happiest because we have achieved our mission in our lifetime. And that mission was to bring the ANC below 50%. That's what we have always told you, that this animal is going to be eaten piece by piece.
Bila shaka ANC ina kibarua cha kupata washirika watakaofanya kazi sako kwa bako nayo kwa misingi kuwa ina sera tofauti na vyama husika, ila katiba itaishurutisha kufanya kazi nao. Esther Kirong, KTN News.
Naam, asante sana Esther Kirong kwa taarifa hiyo, na tunajadili swala hili. Tunaanza na Mohamed Abdullahi katika studio zetu za Nairobi. Mohamed, umeona matokeo yalivyotokea kwa mara ya kwanza kwa miaka 30 ANC inashindwa kufikisha asilimia 50. Inamaanisha kwamba huyu Ramaphosa umaarufu wake unazidi kwenda chini, ama nini unafikiria kimechangia?
Asante Paul. Si jambo la kushangaza kwamba ANC inaendelea kudidimia.
Naam.
Hii inatokana, ziko sababu nyingi sana. Moja ambayo muhimu kabisa ni kwanza viongozi wote wa ANC tangu Mandela, mzee Nelson Mandela marehemu, ni kwamba hadhi yao imezidi kupungua.
Ndio.
Kumekuwa na Thabo Mbeki ambaye alikuwa na matatizo na ugonjwa wa ukimwi, akasema ukimwi haupo, ni uvumbuzi wa wazungu.
Naam, naam, Ndio.
Unakumbuka? Halafu akaja tena huyu ambaye alizuma, Jacob Zuma, naye akaanza kuingiliwa na mambo ya rushwa na mambo ya ubadhirifu wa mali za taifa na kadhalika.
Jacob Zuma. Naam.
Kwa hiyo uongozi ukaanza kuwa na matatizo.
Naam.
Akaja huyu jamaa Cyril Banywe, naye sasa akawa bwenyenye, ni tajiri sana huyu jamaa. Alikuwa mkubwa wa wafanyakazi wakati watu walikuwa wanapigania uhuru wa Afrika Kusini. Yeye alikuwa mkubwa wa wafanyikazi, chama cha wafanyikazi katika nchi kilichokuwa kinatetea haki za wafanyikazi.
Naam.
Naye amegubwa na matatizo, lakini tatizo kubwa zaidi ni kwamba ANC ilikuwa inataka irudishe utajiri na ardhi kwa wananchi wa Afrika Kusini.
Naam.
Imeshindikana kwa sababu kuna raia wengi mamilioni ya wazungu ambao ni raia wa South Africa, hawezi wakanyang'anywa uraia, mali ni yao, wao wana ujuzi, wanayo ile mali.
Ndio.
Kwa hiyo ANC imekuwa ya kupenya penya huku na huku, haiwezi ikaweza ikawapatia haki zao kamili za kihistoria wale wa Afrika Kusini.
Naam.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo litakabili rais yote, si Cyril Ramaphosa peke yake, lakini yeyote ambaye atakuja atakabiliwa na hilo tatizo.
Naam. Naam.
Na unajua hii nchi ilikuwa na matarajio makubwa sana, na watu walikuwa wamegandamizwa kwa muda mrefu, hawana zile skills, hawana ule ujuzi wa kuweza kujinyanyua kimaisha, si wafanyabiashara, si watu ambao ni wakulima ambao wana mashamba, ni watu walikuwa wanawekwa katika kambi kama Soweto.
Ndio. Naam.
Soweto hii ni South West Township, na zile township nyingine ambazo zimefanywa kila mahali kule Cape Town na wapi, walikuwa wamewekwa katika vijiji fulani fulani vya mjini, wanajiishi katika manyumba za mabati mabati, hawajui hata ukulima.
Ndio. Naam.
Wengine wanafanya kazi katika migodi, na migodi ni watu wengine. Kwa hiyo Mwafrika au mtu mweusi katika nchi hiyo amepitia hali mbaya sana kwa muda mrefu. Sasa waliposema tumepata uhuru, uhuru uko wapi? Utachukua nini? Ardhi si yako. Ardhi ni ya jamaa ambaye yeye pia, bila kutumia yani lugha ya ubaguzi, ni wale wazungu wale wa Boers ambao tulikuwa tukiwaita nini?
Ndio.
Walikuwa na jina lao, tumesahau jina. Sasa hawa hata walikuwa huko Eldoret, unajua Waingereza walioleta hapa sehemu za Washingishu wote huko Burnt Forest, wao ndio walikuwa huko, unajua waliletwa Uingereza.
Ndio.
Unajua baada ya vita vya pili vya dunia waliposhindwa kutawala kila mahali, wakaanza kuchukua wazungu katika koloni zao kama Afrika ya Kusini, Waingereza hao, na wakawaleta hapa kufanya kazi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hilo ndio tatizo sugu ambalo liko Afrika ya Kusini na litakuendelea kuwepo.
Naam. Naam.
Naam. Chilumba, we unafikiriaje? Kwa sababu baadhi wanasema Jacob Zuma ndiye alikuja akakata zile kura za Ramaphosa vibaya sana, akachukua sehemu ya KwaZulu Natal kwa kura nyingi, na chama chake kilibuniwa majuzi tu miezi 8 iliyopita. Unasemaje kwa hilo?
Nadhani ukitazama takwimu unaweza kukubaliana na hilo, kwa sababu kama utakumbuka uchaguzi wa mwisho nchini Afrika Kusini, chama cha ANC kilipata asilimia 57 ya kura na kikaendeleza ule tabia yake ya tangu ilipoingia madarakani kwamba kinapata zaidi ya asilimia 50 na kinaweza kuunda serikali chenyewe. Sasa ukitazama asilimia ambacho chama cha Umkhonto we Sizwe cha Bwana Jacob Zuma, asilimia ilizopata asilimia 15, ukijumlisha na 40 ilizopata ANC unaweza kupata 55. Kwa hiyo hii nadharia ama dhana kwamba chama cha Jacob Zuma kilipokuja kimetikisa ngome za chama cha ANC ni kweli, na unaweza vile vile kuona kwamba inatokana ama na hasira za Waafrika Kusini dhidi ya Jacob Zuma ambaye ni mwanasiasa maarufu licha ya kadhia chungu nzima zilizoandama safari yake ya kisiasa, lakini inaonyesha bado Waafrika Kusini wengi hasa katika jimbo linakotokea la KwaZulu Natal wanampenda na wanamuunga mkono. Kwa hiyo ukifanya tathmini ya uhalali na uhakika unaweza kuona ni chama cha Umkhonto we Sizwe ndio kimetikisa ngome ya ANC kuliko vyama vingine, kwa sababu hata chama cha Democratic Alliance hiki cha mrengo wa kati kulia, asilimia ilizopata zinakaribiana na kama zile ilizopata wakati wa uchaguzi uliopita, na hata chama cha bwana Julius Malema cha EFF nacho karibu asilimia zile zile ambazo imepata katika uchaguzi wa mwaka huu ndio ilipata katika uchaguzi uliopita. Kwa hiyo hiyo dhana ni kweli, lakini kuna swala la kwamba chama cha Umkhonto we Sizwe kimeleta changamoto kutokana na nafasi ya Zuma kama mwanasiasa mashuhuri, hilo moja. Lakini tusisahau vile vile kama inaonekana Waafrika Kusini wanataka kutuma ujumbe kuwa wako tayari kuibadilisha ANC kama haitokuwa tayari kushughulikia matatizo yanayowakabili wa Afrika Kusini. Ameeleza hapo mchangiaji wa kwanza ndugu Abdullahi nafikiri kwamba kwa miaka mingi ANC imepuuza matakwa na mahitaji ya Afrika Kusini.
Simu yako.
Yaani wameona imekuwa ni kawaida kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi tutashinda tu, kwa sababu wanaamini Waafrika Kusini wengi weusi hawawezi kukipigia kura chama cha Democratic Alliance kwa sababu kinapewa ishara ama sifa ya kuwa chama zaidi kinachowakilisha maslahi ya wazungu wachache nchini Afrika Kusini. Lakini na chama cha EFF kinazingatiwa kuwa chama cha msimamo mkali wa sera za mrengo wa shoto ambacho nadhani Waafrika Kusini wengi ni kama hawako tayari kumuunga moja kwa moja mkono Julius Malema. Kwa hiyo changamoto hii iliyoletwa na Umkhonto we Sizwe ni ujumbe wa wazi tu kwa chama cha ANC kwamba wakati wa mabadiliko unaweza kuja katika uchaguzi unaokuja, na hata ikiwezekana kama sasa hivi watashindwa kupata mshirika wa uhakika wa kuunda naye serikali, manake sheria inaelekeza ni lazima warudi kwenye uchaguzi. Sasa inaweza mambo yakawa mabaya zaidi. Sasa kama watajipanga na kubadili na kushughulikia matatizo ya kiuchumi, ya kijamii ambayo Bwana Abdullahi ameeleza yanawakabili wa Afrika Kusini, wanaweza kurejesha imani ya umma wa Afrika Kusini.
Naam.
Lakini kama wataendelea na tabia hii hii ya chama kuandamwa na rushwa, wanasiasa kuwa na makandokando mengi, kwa kweli hatima yao ni ngumu ama mbaya sana, na hasa katika wakati huu ambapo kimepatikana chama mbadala, kwa sababu sio kwamba ANC haijachokwa kwa muda mrefu. Mimi naamini imechokwa karibu miaka 10 20 iliyopita, lakini hapakuwa na chama kinachowakilisha maslahi ya Waafrika Kusini weusi, kwa sababu wengi walikuwa hawataki kukiunga mkono Democratic Alliance. Sasa kimepatikana chama kinachoonekana kuwa ni mbadala, na sio tu kwamba ni mbadala, lakini kinaongozwa na mwanasiasa ambaye ana ushawishi ndani ya Afrika Kusini, Bwana Jacob Zuma, licha ya kashfa chungu nzima zinazomkabili. Kwa hiyo naamini sasa lazima ANC ikae mguu sawa. Bila hivyo uchaguzi unaokuja mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi.
Naam. Naam, asante sana Profesa Fulbert Namwamba, unanipata ama hali namna gani? Nitaka usalimu wachangiaji alafu tuendelee, tutarejea kwako baadaye. Naam, ni kama hatupatani na Profesa Fulbert Namwamba ambaye yuko maeneo ya Budalangi. Tuende kwa Amin Mwidau. Amin, unasemaje?
Na wasilimu kutoka hapa mimi Afrika Kusini na
Naam, wacha turudi hapa katika studio alafu turudi moja kwa moja kwa Amin Mwidau. Tulikuwa nazungumzia hili swala la ANC manake inaonekana imekwisha nguvu, manake unapoangalia hiki chama cha MK cha huyu bwana anaitwa Zuma, kimechukuliwa kutoka katika ile kundi lilikuwa la vuguvugu la kivita wakati wa ANC, ilikuwa sehemu ya ANC na ilikuwa na watu wazito kwa maana ya kina Walter Sisulu, kina Kathrada, kina Mandela na kadhalika. Sasa watu hao na babake Mbeki alikuwa anaitwa Govan ama Govan Mbeki, Govan Mbeki.
Govan Mbeki.
Unafikiria ni mgawanyiko tu wa ANC, ni ANC ndogo lakini katika njia tofauti, manake hata huyu bwana alikuwa mpiganaji kule kwa wale Umkhonto we Sizwe huyu Zuma.
Naam, kweli sasa vigogo wa ANC kweli wameondoka, wengi wametoweka, wamekufa.
Naam.
Na wale walibakia ni watu wakongwe kabisa, na ni watu wazima. Umkhonto we Sizwe kama unakumbuka, ndiyo ilikuwa jeshi la ANC, yani wanasema the spear of the nation au mkuki wa taifa.
Naam.
Sijui alimkubalia vipi huyu Jacob Zuma kuchukua hilo jina. Nafikiri alipoenda kusajilisha chama chake wakamkubali, lakini hili ndiyo jina la wapiganaji kama ulivyoeleza wa Afrika Kusini.
Naam, naam.
Umkhonto we Sizwe ni mkuki wa taifa ndio lilikuwa.
Naam.
Kwa hiyo sasa kwa kuwa vigogo wameondoka, hao wamepatwa na matatizo.
Mm.
Kuna watu ambao wanalingana. Ramaphosa alikuwepo tangu zamani kama nilivyokueleza, wengine walipokuwa katika NCA alikuwa mkuu, ilikuwa COSATU au ilikuwa inaitwa COSATU, chama cha wafanyikazi wa Afrika Kusini.
Naam. Mm. COSATU ile, naam. Naam, naam.
Yeye alikuwa ndio Secretary General, katibu mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pia amekuwa amehusika katika haya mambo ya kuitetea nchi yake, ingawa yeye alibakia katika nchi za Afrika Kusini na baadaye akaingia katika biashara. Mara ya kwanza alijaribu kuwania urais wa nchi baada ya Mandela, lakini ikashindikana, akabakia nyuma, akaingia katika biashara na akatajirika sana.
Ndio. Mm. Mm. Naam.
Akaanza kuingiana na mashirika ya, na pia kwa kuwa alikuwa anafanya kazi na matajiri, yeye alikuwa upande wa wafanyikazi na alikuwa anapambana na matajiri, na matajiri walikuwa hawa boys, nilikuwa nasema ni makaburu, tukisema makaburu ni jina ambalo linakwaruza kidogo, siku hizi hatulitumii, na inaonyesha kwamba pengine hatufanyi haki ya binadamu hapo, ina kidogo tunaidhalilisha.
Naam. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo Afrika Kusini, lakini kama nilivyokueleza, cha msingi katika nchi hiyo ni kwamba ni ukosefu wa kazi, umaskini, matatizo ambayo yanakabili nchi nyingi za Kiafrika, lakini inakabili zaidi kule nchi kwa sababu watu wengi wa Afrika ya Mashariki, wa Afrika ya Kusini ni watu wa mjini, hawana mashamba.
Mm.
Mashamba yalichukuliwa zamani na hao kina Yahya ambao ni jamaa zao,
Ndio. Na unaweza kusemaje kuhusiana na unaweza kusemaje kuhusiana na hili la bado tunazungumzia Jacob Zuma, manake amechukua pia kura nyingi na kubadilisha mkondo wa zile kura ambazo zilikuwa zinaenda kwa Inkatha Freedom Party, manake ni hayo maeneo ya KwaZulu ambao walikuwa maarufu sana.
wananchi wenzao, sorry, si jamaa zao.
So kwa hiyo unaona pia amekata huko sehemu kubwa.
KwaZulu Natal ndio kwao.
Naam.
Huko ndio Mangosuthu Buthelezi na wengine wanatoka huko.
Buthelezi, naam.
Hawa ni Wazulu, wale Wazulu waliopigana na Waingereza wakawafyeka, lakini baadaye wakashambuliwa vibaya sana.
Naam. Mm.
Wao huko wanatoka sehemu za Durban, sehemu za mashariki mwa South Africa Kusini, na mkoa mzima inaonekana kwamba wamepiga kura kuunga Umkhonto we Sizwe MK, chama cha huyu bwana Jacob Zuma.
Mm. Mm. Naam.
Na hiyo hapana shaka kama wenzangu walivyoeleza, imekuwa na athari, imepunguza kura za nani, wamepata asilimia 14 au 15 karibu.
Naam, naam. Wao mpata 15%.
Kama hiyo ingejumuishwa na hii 40, basi hawa wangepata zaidi ya 55, ingekuwa wamefikia katika kile kiwango cha uchaguzi uliopita.
Mm. Naam.
Kwa hiyo haya matatizo yapo. Chama cha Malema Kiko pale pale.
Mm.
Mara iliyopita walikuwa na 10%, sasa wana 9%.
Naam.
Wamedidimia kidogo.
Mm.
Lakini kama Malema anavyosema, jukumu lao lilikuwa ni ku make sure, si kwamba kushinda, lakini kuhakikisha kwamba ANC inapata chini ya 50% ili isiweze kujenga.
Mm. Mm.
Sasa hapa ni jambo muhimu lipo.
Mm.
50% hii maana yake ni nini?
Mm.
Inaleta maana gani? Kwa sababu sasa wanataka kufanya government of national unity,
Mm.
wana matatizo ya kuunda serikali mpya. Kumbuka kwamba bunge ni lazima liteuliwe, yani kwa wiki mbili, kama tarehe 12 mwezi huu, baada ya siku 4 siku 5 hivi inatakiwa, kwa sababu uchaguzi ulikuwa tarehe 2, sivyo?
Naam. Mm. Mm. Ndio.
Halafu kuna tatizo lingine, bunge ndio lazima lichague rais,
Naam.
na rais hawezi kuchaguliwa na 40%, lazima pawepo na majority zaidi ya 50%.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa katika hizi siku mbili, leo na kesho, ni siku za kujaribu ANC kutafuta naam.
Naam. Eh. Naam. Ndugu Amin Mwidau, wewe unasemaje? Kunradhi, mambo ya mitambo imetuweka kidogo. Wewe nawe unasemaje kuhusiana na hii hali ya Afrika Kusini?
Nafikiri hali ya Afrika Kusini ni yadhihirisha changamoto ya vyama vyote vya siasa katika Afrika ambazo zinapitia kwa kila siku. Kwa hiyo japokuwa South Africa chama chake cha ANC kina zaidi ya miaka 110 ama 12 hivi, kwa maana kimeanzishwa 1912, bado chama chenyewe akija bobea katika masuala ya utawala ndani ya chama, na sababu hizi ndio zilizosababisha vyama vingi vya vilivyopigania uhuru wa Afrika kuvurugika, mbali na ANC na CCM. Ukiangalia mfano kama vile Kenya, kwa muda mrefu sana utawala wa chama ulikuwa katika chini ya mikono ya rais, wakati ule Rais Kenyatta, baadaye Rais Moi. Na baada ya kuingia kwa vyama vingi, kukawa kuna makundi ya wafuasi ndani ya chama. Makundi yale kugawanyika na kutokubaliana ndio yaliyosababisha kufa kwa vyama kama vile KANU na vyama vingine vya kisiasa Afrika. Sasa katika Afrika Kusini, ukiangalia kwa kinchi, kuna mikoa 9, na katika mikoa 9, mikoa mitano imeshinda ANC. Kwa hiyo ufuasi wao bado uko mzuri. Mkoa mmoja ule umeshinda Democratic Alliance, na ule wa kwa Natal kwa Zulu umeshinda MK ambayo ni ya Zuma, na mengine miwili ANC imeshinda, lakini haikushinda kupitia kwa wingi wa kura, yani wana minority, wanaongoza kwa kura chache. Kwa hiyo na pia ukiangalia waliopiga kura, wanaoruhusiwa kupiga kura South Africa ni watu milioni 16, lakini waliojitokeza kupiga kura ni 56%, ikimaanisha kwamba zaidi ya nusu ya watu ambao kwamba wana uwezo wa kupiga kura hawakuwa na hamu ama hawakuwa na moyo yote katika hao waliojitokeza ambao kwamba wanamwamini vya kutosha kumpatia ufuasi wao. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ANC bado wana fursa nzuri sana, isipokuwa watu hawaridhishwi na vitendo vyao ama utawala wao katika miaka hii 30 iliyopita. Kwa hivyo na pia ukiangalia lile kundi lilio ama percentage, asilimia aliyopata Zuma ni asilimia ya walioikosa ANC kutoka katika kura zilizopita. Kwa hiyo yamaanisha kwamba ndani ya ANC kutokana na kutoelewana, Zuma amesababisha athari ya wao kutolewa katika uongozi. Na haya pia Zuma ameashiria katika baadhi ya habari ya mazungumzo alikuwa ameyafanya kwamba alijaribu sana baada ya ule mkutano wao mkuu wa 2022 kuleta mazungumzo ambayo kwamba yangeweza kuleta uelewano na kuifanya ANC iwe na nguvu, lakini Ramaphosa aliyapuuza, na kuyapuuza kwake na kudharauliwa kwa Zuma na kutiwa ndani kwa Zuma ndio leo imesababisha kwa kuharibikiwa kwa ANC. Kwa hiyo kile itakavyokuwa, ANC bado wana fursa nzuri sana, wakijirekebisha katika kura zinazokuja huenda wakarejea katika utawala, kwa sababu ukiwaangalia vitu walivyovipata ama 40% walioipata ni nyingi sana ukilinganisha na serikali nyingi za ambazo zinatawala ulimwenguni, ikiwemo serikali ya Canada ambao ufuasi wake ni 33%, lakini bado wanatawala na wanaendelea na uongozi, kuongoza nchi.
Naam, ndugu Chilumba, kabla tuende kwa mapumziko, labda kwa dakika moja, unaweza kusemaje kuhusiana na hali ya Malema, kwa sababu nje ya Afrika Kusini ameonekana kuwa ni kipenzi cha wengi, na hata wakati mmoja alikuwa anamuunga mkono juhudi za rais wa Zimbabwe Robert Mugabe kupokonya wazungu maardhi wakati alikuwa ANC. Unaweza kusema semaje, ama ni vile Biblia inasema nabii anasifika ugenini na nyumbani watu hamtaki?
Mi nafikiri sio tu hilo, nafikiri yeye mwenyewe amekaanga mbuyu, amewachia wenye meno watafune, kwa maoni yangu, kwa sababu nilisema mwanzo kwamba Bwana Malema amejichimbia kaburi mwenyewe, kwa sababu yeye aliamini anaweza kuwashawishi wapiga kura wa Afrika Kusini kupitia siasa za hamasa hizi zinazoziita populism, kwamba ukitaja sera kubwa kubwa ambazo wananchi wanapenda kuzisikia, basi unadhani watakuunga mkono. Pengine angeweza kufanikiwa, alifanikiwa wakati fulani kidogo huku, lakini kadri siku zinavyokwenda, Bwana Julius Malema pamoja na umachachari wake wote, inaonyesha anasogea zaidi upande wa kushoto, Maanake sera zake zinahusu zaidi uzalendo, kuingia katika mapambano na kundi la watu linaloshikilia ama kuhodhi uchumi wa Afrika Kusini. Sasa naamini wapiga kura wanatafakari haya maswala, hata kama wanataka ardhi yote inayoshikiliwa na mabwenyenye wa kizungu pale ama wale makaburu wa Kidachi na wengineo irejeshwe mikononi mwa Afrika Kusini weusi, lakini wanatizama mifano mingine kama ilivyotokea Zimbabwe wakati wa Robert Mugabe alipowapokonya Waingereza ardhi na kutaka kuitawanya kwa wale aliowaita wazawa, kwa maana ya watu weusi, haikuwa na mafanikio yoyote makubwa, ne? Halafu zaidi ya uzalendo,
Nasikia sasa. Sasa nasikia.
sidhani kama Malema anayo sera nyingine tofauti na ANC. Tofauti yake na ANC kubwa ni kwamba yeye anataka misimamo ya kisera inayowatetea watu weusi katika kiwango ambacho kinaongeza chuki na migawanyiko katika taifa ambalo historia ya chuki na migawanyiko iliwaletea matatizo makubwa sana.
Naam. Naam, asante sana ndugu Chilumba ambaye yuko kule Ujerumani. Kwa hivyo tunazidi kujadili swala hili la Afrika Kusini. Huko Ujerumani tunaye ndugu Rashid Chilumba ambaye ni mchambuzi wa siasa. Hapa Nairobi tunaye Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa siasa na mwanahabari wa siku nyingi, na vile vile Canada tunaye ndugu Amin Mwidau, msomi wa siku nyingi, akasomea Marekani alafu na baadaye akaenda Canada. Profesa Fulbert Namwamba, labda kwa dakika moja kabla tuende mapumziko, unasemaje? Manake hali ya mawimbi yanakusumbua kidogo huko Budalangi. Naona kidogo ni kama kuna utata. Kwa hivyo tunachukua mapumziko kidogo kwa muda mchache, alafu tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu, alafu tumalize awamu ya pili katika kipindi cha siasa za kanda. Mimi ni Paul Nabiswa.